Tutapita kwenye neno, kuna pointers chache ambazo Mungu ameniambia nikwambie, na tunataka tujifunze. Nimekwambia kichwa cha somo kinaitwa Woman Be Delivered, mwanamke funguliwa. Kwa hiyo main theme ya leo ni lazima ufanye nini? Kuanzia kwenye ufahamu wako mpaka kwenye muonekano wako. Haleluya. Kuanzia kwenye ufahamu wako mpaka kwenye waleti yako. Haleluya. Kuanzia kwenye ufahamu wako mpaka kwenye unyayo wako. Haleluya. Kuanzia kwenye ufahamu wako mpaka ndani ya tumbo lako la uzazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kinachotakiwa kubaki kikiwa kina shida ndani. Roho Mtakatifu akanisemesha tupite kwenye somo, na nitaongea kwa ufupi somo juu ya mwanamke aliyetokwa damu na miaka 12. Mara zote nilipokuwa namwangalia sikuona kama ana fit kwenye maeneo mengi sana ambayo watu wengi wanapita. Naomba anayetusomea atafungua Luka 8, halafu utasoma kwa kituo. Luka 8 mstari wa 41 mpaka 55. Neno la Mungu linasema ya kwamba siku hiyo Yesu alikuwa anatoka anaenda mahali, na kabla hajafika kule alikokuwa anaenda, huyu mwanamke anatokezea. Na anapotokezea tunaona Mungu akimponya instantly. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo damu iliyomtesa muda wa miaka 12 inamwachia. Nataka tusome mistari ifuatayo. Tutasoma kuanzia Luka 8 mstari wa 41 mpaka 55. Lakini nataka tusome kwa vipimo. Kwa hiyo utasoma mstari unapoisha unaweka nukta, unaendelea mpaka atakapostopisha. Karibu baby.
Luka 8 mstari 41 mpaka 55. Na tazama, mtu mmoja akaja, jina lake Yairo, naye ni mtu mkuu wa sinagogi. Akaanguka miguuni pa Yesu, akamsihi aingie nyumbani kwake, kwa kuwa binti yake yu katika kufa, ambaye ni mwana pekee, umri wake umepata miaka 12. Na alipokuwa akienda, makutano walimsonga.
Hapo hapo Yairo alikuwa ni mtu mkuu by that time. Neno la Mungu linasema alikuwa na binti, ana miaka mingapi? Ana miaka mingapi? Na huyu binti alikuwa na miaka 12 alikuwa na matatizo. Na akamuomba Yesu akamuombea binti yake nyumbani. Kwa hiyo Yesu akawa anatoka kwenye point aliyokuwepo anaelekea kule kwenda kumwombea nani? Binti. Tuendelee.
Na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharimiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yeyote, alikwenda nyuma yake akaugusa upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma. Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Basi watu wote walipokana, Petro alimwambia, Bwana mkubwa, makutano haya wanakuzunguka na kukusonga. Yesu akasema, mtu alinigusa, maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka.
Hapo hapo tunamuona Yesu akiwa njiani anaenda kumponya binti ambaye ameugua na ni binti wa miaka 12. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema akiwa anaenda, huyu mwanamke alikuwa na ishu ya kutoka damu miaka 12. Fuatilia namba. Binti alikuwa na miaka mingapi? Huyu mwanamke alikuwa na shida kwa muda gani? Kwa hiyo manake wote walikuwa na cases kwa muda miaka mingapi? Kuna mwenye miaka 12 anaumwa na kuna aliyekaa kwenye shida miaka 12. Maana yake wakati huyu anaumwa miaka 12, huyu mwingine alikuwa na maisha miaka 12. You can't call it a coincidence. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke anakutana na Yesu akiwa njiani kwenda kumponya binti ambaye ana miaka 12. Neno la Mungu linasema akasongwa songwa na watu. Na neno la Mungu linasema huyu mwanamke alikaa kwenye hiyo shida muda mrefu. Na sio tu alikaa kwenye shida muda mrefu, the Bible says alitumia mali zake zote, Haikuacha. Anasema akasogea kwa kuzongazonga. Aliposogea karibu, akaona ya kwamba Yesu ni huyu, akashika pindo la Yesu. The Bible says Yesu aliposhikwa akasema kuna mtu amefanya nini? Amenigusa. Wanafunzi wake wakamwambia, Bwana, hauwezi ukalalamika ukasema kuna mtu amefanya nini? Amekugusa. Kuna watu wengi wamekuzunguka. You can't say kwamba huyu mtu amekugusa. Neno la Mungu linasema akasema kwa sababu nguvu imenitoka. Maanake kuna namna ambayo huyu mwanamke alifanya jambo na alipofanya jambo likasababisha Yesu ajue kuna kitu kimemtoka. Bwana Yesu asifiwe. Tumekusanyika leo kwa sababu Yesu ni Yesu mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ana nguvu, ana kile unachokitaka. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu anacho, leo tutamgusa, na tukimgusa atajua ameguswa, na atasema ni nani aliyemgusa. Atakaposema ni nani aliyemgusa, atakapotazama mara pili atajua ni wewe ndio uliyemgusa. Bwana Yesu asifiwe. Humuoni huyu dada? I am trying to be as simple as possible ili kila mtu kwa level tofauti anielewe. Humuoni huyu dada akiwaza ya kwamba wanafunzi wake wakiniona na mnyemelea Yesu itakuwaje? Humuoni huyu dada akiwaza ya kwamba hivi ili jambo lisipotokea itakuwaje? Humuoni akiwaza ya kwamba nitakaposogea pale ikatokea sijamshika yeye, nimemshika mtu mwingine itakuwaje? Focus yake ilikuwa ni moja: I want to get healed. I want to get healed. Tusogee mbele kidogo.
Yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kusitirika, akaja akitetemeka, akaanguka mbele yake, akamweleza mbele ya watu wote sababu yake ya kumgusa na jinsi alivyoponywa mara. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako na amani. Alipokuwa akinena hayo, alikuja mtu kutoka nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akamwambia, binti yako amekwisha kufa, usimsumbue mwalimu. Lakini Yesu aliposikia hayo alimjibu, usiwe na hofu, amini tu, naye ataponywa. Alipofika nyumbani hakuacha mtu kuingia pamoja naye ila Petro na Yohana na Yakobo na babaye yule mtoto na mamaye. Na watu wote walikuwa wakilia na kumwombolezea. Akasema, msilie, hakufa huyu, bali amelala usingizi tu. Wakamcheka sana, maana walijua ya kuwa amekwisha kufa. Akamshika mkono akapaza sauti akisema, kijana, inuka. Roho yake ikamrejea, naye mara hiyo akasimama. Akaamuru apewe chakula. Wazazi wake wakastaajabu sana,
Malizia kile cha mwisho, lakini
lakini akawakataza wasimwambie mtu lililotukia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unamuona Yesu ameguswa na huyu dada. Alipoguswa na huyu dada, neno la Mungu linasema mara, sema na mimi mara, mara, mara ile ile akaletwa mtu kutoka kwenye familia ya Yairo, akampa taarifa ya kwamba yule binti uliyekuwa unataka mwalimu aende akamuombea amefanyeje? Amekufa. Yesu akamwambia jipe moyo. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Shetani ana aina fulani ya mchezo ambao leo unafikia mwisho. Ana tabia, umekuja kwenye semina, uko bize unaombea uchumi. Wakati uko bize unaombea uchumi, unapata taarifa, unaombea uchumi labda kwenye biashara. Ukitoka, taarifa ya kwanza unayoisikia ya kwamba ile kazi kampuni imekufa. Hichi ndicho alichokifanya wakati Yesu anajiandaa kwenda kumhudumia yule mtoto.
Neno la Mungu linasema mwanamke mwingine ameponywa and they were celebrating. In the middle of celebrating, inaletwa taarifa ya msiba kuzima nini? Celebration. Sijajua kwako, lakini imekuwa ni kawaida ya kwamba kuna vitu vinatokea kwenye maisha ya watu na vingine vinakufa at the same time kwenye maisha ya watu. Alisimama msichana akasema alipona cyst, endometriosis ikaendelea. Akapona alianza kupona endometriosis, si ndio? Cyst ikabaki. Alipoponywa cyst, endometriosis ikarudi. Ndio kitu ambacho kilikuwa kinatokea kwenye hii mistari. Leo hii chochote ambacho kiko kule nje kinakusubiri urudi usikie kimekufa. Yesu ana neno kabla hujapata hiyo taarifa. Bwana Yesu asifiwe. Alimwambia jipe moyo mkuu. Walipofika pale, the Bible says wakamcheka ya kwamba sisi tunajua mtoto ameshafanyeje, ameshakufa, lakini hawajui ya kwamba yeye mwenyewe anaitwa life. I am the way and I am life. Bwana Yesu asifiwe. Kitu gani ambacho kinakuuma na kitu gani ambacho kimekufa? Anaweza kufix kinachouma na anaweza kufix kilichokufa. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kimoja ambacho watu wengi bado Mungu hajatupa neema ya kujua, chochote ulichowahi kukimiliki na kikafa kijaondoka duniani, bado unaweza kukirecover. Ndio maana anaitwa I am the God of restoration. Maana yake kama kilikuwepo mwanzo bado kipo. Is God speaking to somebody? Ndio maana neno la Mungu linasema alipoingia ndani ya ile nyumba, akasema anataka aingie tu na familia. Alipoingia pamoja na familia, akamwambia kijana inuka, akamwambia kijana fufuka. Maanake roho ya yule kijana ilipotoka haikwenda popote, ilikuwa around. Listen to me. Hiyo biashara iliyokufa haina maana imeenda kuzimu, ipo kwenye atmosphere, inasubiri kuitwa. Bwana Yesu asifiwe. Itakapoitwa ikaambiwa njoo, itakuja. Watu wao wamefichwa kwenye mashimo, watu wao wamefichwa kwenye magereza, lakini hapana asemaye rudisha. Hausikii anasema kafungue gereza, anasema sema rudisha. Unapoita kitu kwenye ulimwengu wa roho kinarudi, kwa sababu hakijaondoka bado mbele zako. Ndio maana isikusumbue. Alikuja akatoa posa akaondoka, bado hajaoa. Kama ni ya kwako atarudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unamtazama huyu mwanamke ambaye alikuwa na ishu ya kutoka damu miaka 12, unagundua aliteseka na kuna vitu vingi vilikufa. Kwa sababu gani? Vilikufa kwa sababu ya ugonjwa aliokuwa nao. Cha kwanza, ule ugonjwa ambao alikuwa ameubeba ndani yake. Ngoja nikupeleke kwenye Leviticus. Ule ugonjwa aliokuwa ameubeba ndani yake mpaka unamuona anahangaika, anasema ajifiche fiche ili arudi apate nafasi ya kwenda kumuona Yesu. Maanake kama alikuwa anajificha ficha, ule ugonjwa ulikuwa haumpi ruhusa ya kukaa karibu na watu. Ngoja nikuoneshe kitu. Walawi 15 mstari wa 25 mpaka wa 27.
Walawi 15 mstari wa 25 mpaka 27.
Hapo hapo kwanza. Huyu mwanamke nimekwambia alitokwa na damu miaka 12, na kulikuwa na sababu kwa nini anajificha ficha. Kulikuwa na sababu kwa nini hawezi kusaidiwa. Kwa nini ni iligo kwake kusogea kwenye eneo. Kwa nini vitu havitokei? Kulikuwa na sababu. Ukisoma haraka kwenye Biblia utahisi ya kwamba sababu iliyomfanya apate shida ulikuwa ni ugonjwa. Ugonjwa ulikuwa sehemu ya pili ya sababu. Lakini kuna sheria iliyoandikwa kwenye ulimwengu wa roho. Kuna sheria iliyotimilizika kwenye ulimwengu wa mwili. Kuna maneno yalisemwa way, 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 way back. Na kwa sababu ya hiyo sheria ilimfungia milango yote. Ilimnyima nafasi ya kuolewa, ilimnyima nafasi ya kuwa Na familia, ilimnyima nafasi ya kuwa na fedha, ilimnyima nafasi ya kuwa na uchumi mzuri, ilimnyima nafasi ya kuwa na wokovu. Sio kwa sababu ya ugonjwa peke yake, sheria iliyopitishwa. Sheria moja inaweza ikazuia a lifetime of events in your life. Kuna kitu kilitengenezwa mapema ambacho kikaenda naye mpaka Yesu anafika ndio akamsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Tusome hiyo mistari. Mambo ya Walawi 15.
Na mwanamke kama akitokwa na damu yake siku nyingi, na si katika majira ya kutengwa kwake, au kama anatoka damu kuzidi majira ya kutengwa kwake,
Bwana Yesu asifiwe. Unasikia maneno yanayotamkwa? Wangapi wanaelewa ninachosema? Kuna maneno yameandikwa kwenye Walawi kabla huyu dada hajazaliwa. So many years back. Mungu anatoa maelekezo ya kwamba kuna kawaida ya mwanamke kuingia kwenye siku za kutengwa kwake. Lakini akizidi kupitiliza zile siku, kuna vitu vinatakiwa vifanyike. Sasa sikiliza.
siku hizo zote za kutoka damu ya unajisi wake, atakuwa kama alivyokuwa katika siku za kutengwa kwake.
Yeye ni nani?
Yeye yu najisi. Kila kitanda akilaliacho katika siku zake za kutoka damu kitakuwa kama kitanda cha kutengwa kwake, na kila kitu atakachokilalia kitakuwa najisi, kama unajisi wa kutengwa kwake. Na mtu yeyote atakayevigusa vitu vile atakuwa najisi, naye atazifua nguo zake na kuoga majini, naye atakuwa najisi hata jioni.
Bwana Yesu asifiwe. Unaona sheria inapitishwa. Sheria inayosema huyu mwanamke akipata shida akatoka na damu muda mrefu anatakiwa atengwe na hata rudi kwenye hali ya kawaida kuendelea na social life mpaka ile damu itakapoisha. Mwaka wa kwanza damu haiishi, mwaka wa sita damu haiishi, mwaka wa 10 damu haiishi. Automatically ile sheria inazidi kumbana, katumia pesa yote, damu haiishi. Kama alikuwa anaomba, ameomba kila aina ya maombi, damu haiishi. Amefanya kila alichoweza kukifanya, damu haiishi. Mpaka alipoamua kwenda kinyume na utaratibu, ndipo damu ilipokata. Kuna watu ambao umekuja leo hapa una wasiwasi hata mtu wa pembeni yako asiwe anamfahamu, kwa sababu ni kinyume na utaratibu wa nyumbani kwenu. Mwingine umekuja una wasiwasi nikionekana itakuwaje kuwaje, kwa sababu ni kinyume na kitu unachoamini, ni kinyume na watu wanaoamini pamoja na wewe. Lakini yule mwanamke alipoona shida imezidi, hakujali nani ananiona, nani hanioni, nani ananijua na nani hanijui, nitajificha ficha mpaka niguse pindo la vazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke cha kwanza unamuona she was in poverty. Neno la Mungu liko very clear, linasema alitumia kila alichokuwa nacho. Alishindwa kujua anafanya kitu gani kingine kwenye eneo la uchumi ili akatibiwe. Kuna namna ambayo yale maneno yaliyoandikwa kwenye Walawi yaliaffect uchumi wake. Na yeye alipokuwa akitazama hakuwa anaona uhalisia, alikuwa anaona ugonjwa. Kwa hiyo alikuwa anataka kushughulikia ugonjwa akiwa hajui ugonjwa sio tatizo. Tatizo ni sheria iliyowekwa nyuma ya ugonjwa. Kuna sheria Mungu aliiweka ya kwamba utatengwa, na kwa sababu alikuwa anafuata sheria, ndio sheria ilikuwa inamuongoza. Kuna watu uko kwenye poverty sio kwa sababu unatumia pesa vibaya, sio kwa sababu unashindwa kusave, kwa sababu kuna maneno yalisemwa, you will never prosper. Kama ambavyo neno la Mungu ni sheria, kuna maneno yalisemwa kwenye ulimwengu wa roho kuhusu unapopita ni sheria.
Ndio maana ukiangalia kwenu unaona wote mpo vile vile, mnafanikiwa mpaka level fulani. Baada ya ile level uchumi unashuka. Umefunga, uchumi haubadiliki. Umeomba, uchumi haubadiliki. Umetoa sadaka, uchumi haubadiliki. Umefikia mpaka hatua wengine walikuwa wanasema hapa ameumia kiasi ambacho mpaka akatoka na kwenye huduma, hakuna kilichobadilika. Ndio ile mtu anafikia hatua anasema nimefanya kila kitu. Ukiona uko kwenye situation ambayo inakupa majibu umefanya kila kitu, kuna nguvu ya ziada iliyotoa agizo, na hilo agizo likatengeneza mazingira, na hayo mazingira yakamanifesti ndani yako, yakaiba kile ambacho kilikuwa kinatakiwa kiwe halisi kwako. Ugonjwa ulipoanza alijua ni ugonjwa wa muda mfupi. Ni kama ambavyo wewe ulipoanza kukosa kazi ulijua nitakaa miezi 4 tu. Baada ya miezi 4 na connection hapa na connection pale, nitapata. Wale wanaopenda kuonga, wakati anaondoka kazini akaacha na milioni 1 ya kuhonga. Ulionga na kazi haikuja. Ulifanya kila kitu na hakuna kazi iliyokuja. Ukaenda kwenye maombi, wakasema tufunge siku hiyo, tuombe kwa ajili ya biashara zetu, ukakemea chuma ulete. Ukiambiwa kwamba chuma ulete ni tatizo, bado baada ya pale biashara haikusimama. Poverty ina level. Poverty iliyokuja kwa sababu ya sheria haiondoki mpaka sheria imefutwa. Na sheria ikifutwa, hicho kibali utakachokiona hakuna atakaye kupinga. You will be favored and devil can do nothing about it. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sheria imeondolewa. Unafikiri kwa nini? Kwa nini ilimlazimu Yesu aje ndio yule dada afunguliwe? Yesu alikuja kutangua sheria. Alituhamisha kutoka kwenye ufalme wa giza akatuingiza kwenye ufalme wa nuru. Alibadilisha sheria, ndio iliyomponya. Asingekuja Yesu, maanake yule msichana asingefunguliwa. Ni kama ambavyo amekukusanya leo hapa. Kuna watu ambao shida ya kazi imekuwa ni chronic, mpaka nyumbani wameshachoka na wewe. Wanakupa mtaji hauelewi, usipokula unaibiwa, usipoibiwa kuna kitu kinavurugika. Basi ukijitahidi sana sana, nianze nifanye, katikati unatokea msiba, inabidi huo mtaji wako wote uende kwenye nini? Huyu dada aliishiwa kila kitu, lakini sio tu shetani alimtesa kwenye poverty, alimtesa kwenye eneo la mahusiano. Sheria ilikuwa inasema anatakiwa atengwe na kitanda anacholala kinatakiwa pia kinakuwa nini? Najisi. Manake sio tu hakuwa na mahusiano ya ukaribu ya kati ya mume na mke, lakini hakuwa na uhusiano hata na watu wa kawaida. Watu wengi wao wanasema sina kibali, hamna anayenipenda. Hata ukikaa kwenye kundi la watu 10 lazima uvurugane nao. Hapana, kuna kitu kimeandikwa mahali. I'm telling you, kuna kitu tutafuta leo, you will be so surprised. Ngoja nikwambie kitu. Kuna mahali ukienda, kuna watu ukikaa nao, automatically kuna vitu they will work for you. Ukiwa na tabia kukaa na matajiri, automatically huwezi kuanza kufungua genge. Anointing attracts. Ukikaa na mtu ambaye ana favor, automatically favor will follow you. Vitu vingine sio maombi. Be at the right place, at the right time, with the right person, talking the right stuff. Yule msichana aliyekufa aliyekuwa na miaka 12. Let me tell you something. The Bible says yule dada aliyekuwa anaumwa anatoka damu miaka 12, aliposema moyoni mwake ya kwamba nitaenda niguse pindo, Roho Mtakatifu aliposikia akamwambia no problem, there is An easy thing. Kipindi kile kumbuka, alikuwa anavaa majoo kama haya, anapita kwenye joo moja mpaka kwenye joo jingine. Nikajiuliza swali moja, Biblia isemi la nani lilifanana na la nani, au kama yalikuwa ni tofauti. Biblia isemi Yesu alikuwa amesimama au alikuwa anatembea, lakini neno la Mungu linatupeleka moja kwa moja ya kwamba aligusa pindo. Alijuaje ni pindo? Roho Mtakatifu aliyekuwa msaidizi aliweka kitu ndani yake, akamwambia this is the right place, this is the right time. Gusa mwanangu, gusa, gusa. Yesu alienda maeneo mengi. Kwa nini hakumfuata kwenye maeneo mengi? Kuna aina ya mafuta yanapokuwa juu ya Yesu at that particular moment, kaa kwenye hayo. Siku hiyo alikuwa na mafuta ya kuponya chronic situations, ilikuwa inaitwa 12 anointing, 12 anointing. Ndio maana hata alipokufa akamwambia, don't worry, today I'm carrying this mantle. Whoever has a chronic below 12 can get healed. Kwa hiyo ilikuwa inamlazimu Yesu asimame mahali alipoguswa nguvu ilitoka. Why? Ilikuwepo. There are times when we teach because there's an anointing to teach. There are times we only tell you what you have to do because God wants you to know what you have to do. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona unaenda kwenye ibada iliyojaa maelekezo, maanake Mungu aliyeko hapo hana muda mrefu, anaenda na muda, anawahi kutoka eneo moja anaenda eneo jingine, ana haraka ya kupita. Ndio maana nikakwambia you have an instant miracle. Why? He is passing, going somewhere. Kazi yako ni kumwambia nipo. Leo umeitisha anointing, nipo, ninajua nachotakiwa kufanya. Nitaangalia pindo. Roho Mtakatifu, nitaangalia pindo. Whatever the Spirit of the Lord is leading you to do, do it. Maana hiyo itakupa muujiza wako. Do it. Do it. Just do it. Akikwambia piga magoti, piga. Akisema lala, lala. Akisema inuka, inuka. Why? It's your day to be delivered. Zapatanga badaya. Sebrataya. Kuna aina ya mafuta hayatokei mara nyingi. Humwoni Yesu akienda kuponya mtu mwingine ambaye aliponywa kwenye damu. Hauoni chronic issue nyingine ikiwa solved. Kuna aina ya siku zinabeba special anointing. You just need to align with it. You just need to align with it. Sabarai. Zebadakabata. Sobrahande. Sikropataya. Rapashete kabatia. Tutashika pindo lako Bwana. Hatutakosea muda Bwana. Hatutarudi nyuma leo Bwana. Utatuponya tutaponyeka Bwana. Utatutibu tutatibika Bwana. Utatupa mahusiano tutakaa Bwana. Hatutaitwa najisi tena. Hatutatengwa tena. Hatutakataliwa tena. In the mighty name of Jesus. Biashara zitakufa tena. Wokovu hautakuwa kazi kupata. Yobreda baha. Ilimchukua muda. Nilijiuliza swali, sijui alisikiaje kuhusu Yesu. She was staying in a dungeon. Nobody was supposed to reach her. Huyu dada alisimama akasema alifikia hatua ambayo hajui anapataje tena huduma, hajui anasikia wapi kuhusu huduma. Asante Yesu kwa ajili ya malaika wanaosambaza habari mashariki na magharibi, wanaosema asubuhi, mchana na jioni unatakiwa kuwa wapi. You are not here by mistake, you are here for a purpose. Haupo hapa maana siti zinatakiwa kujaa. Hii sio conference ya kusema kuna mtu mmoja anayeponywa. It's for everybody, sweethearts. It's for everybody who has the need. It's for everybody. You have issues kwenye uchumi, it's for you. You You. Umekwama kwenye mahusiano, it's for you. Ramashanda bladaba. Zeda bahaya. Zebra kataya. Sobra pata. Siro bahaya. Nilikwambia kaa wakati wowote sawa. Leo hana muda. Hana muda maalum wa kupita. Tunaposema neno likiingia kwenye mioyo yao wanafunguliwa. Jesus. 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 Wewe endelea kunisikiliza mimi, hao wengine watahudumiwa. Those who are under the anointing, ushers, msaidieni udada, she will not make it to her seat. Neno la Mungu linasema sio tu huyu msichana alikuwa amekwama kwenye uchumi peke yake, au kwamba alikuwa amekwama kwenye mahusiano peke yake, lakini pia aliamua kupanga mpango. Kuna aina ya uponyaji hauwezi kutokea mpaka umeamua kupanga mpango. You have to have strategies. There is this kind of an anointing inawafuata watu ambao wamepanga mipango. Mpango huo ni upi? Tarehe 26 siendi kokote, naenda ibadani. Huo ulikuwa ni mpango. Saa 8 ikifika nazima simu nakaa na Bwana. Huo ulikuwa ni mpango. No matter what people will say, I know where I am supposed to be and I'll be there. Huo ulikuwa ni mpango. Anointing follows people who have strategies. Yule dada alijiambia hata kuwe na majoo 800, I will touch it until something is released from me. Alijuaje kagusa cha Yesu? Something left her. Leo utajuaje Yesu alikugusa? Kuna kitu kitakutoka. Ile chronic situation iliyokaa na wewe muda mrefu itaondoka. Iwe ni kwenye magonjwa, iwe ni kwenye deliverance, iwe ni kwenye uchumi, iwe ni kwenye mahusiano. That thing will leave you tonight. See what is happening. Nini umekaa nacho muda mrefu? Unasubiri na kusubiri na kusubiri na kusubiri. Akasema moyoni mwake. Hakuna mtu aliyesikia. Alisema moyoni mwake. Na Mungu ni Mungu anayetazama nini? Kwamba nitagusa pindo la vazi lake. Nitakaa mpaka nifunguliwe. Sitafunga mdomo wangu mpaka nimefunguliwa. Na ngoja nikwambie kitu, alipofunguliwa hakuna aliyemwambia, alijua. I will not give you a word of faith. You will know you are delivered. Ndipo alipoitwa akaulizwa, ni nani aliyenigusa? Alienda kwa sababu aliona. Aliona kwamba nimefunguliwa, ni mimi nimekugusa, na ni kwa sababu yangu, na ni kwa sababu yangu ndio maana nguvu zimekutoka. Nani alikwambia hiyo shida haina mlango wa kutokea? Whoever said it, it was not God who said it. If he did not say it, it is not permanent. Iwe ni tangazo umepewa kwenye tumbo la uzazi, you will not have kids. Neno la Mungu linasema hakutakuwa na tasa wala mwenye kuharibu mimba. Katikati ya hili kusanyiko hakutakuwa na tasa sasa wala baadaye. Saramaya.
Wasaidieni watu wanaofunikwa na nguvu za Mungu. Kuna watu ambao leo utaelewa kwa nini ulikaa kwenye shida muda mrefu. Ulidhani umepiga kila kitu, lakini kuna sheria haikupigwa bado. Na anayepigaga hiyo sheria sio mwanadamu wala sio minister, ni Yesu mwenyewe. Kinachotokea leo kwenye maisha yako, it is between Jesus and devil, and you are the participant. Umekaa kwenye ukiwa muda mrefu. Hivi ninavyoongea nasema ukiwa, ninaona kuna mtu kama anataka kupata degedege. Kama unasikia ndani yako kuna kitu kinataka kufumuka hivi, ni kwa sababu ulikaa kwenye shimo na hamna anayekuona. Umekaa peke yako humo ndani, umekaa na hiyo shida peke yako. Kuna wengine ambao wazazi walikusaidia, wamefika hatua wanasema hatuwezi kukusaidia tena, unafanya mchezo. Wajomba wote wanashindwa kukusaidia, unaonekana unafanya mchezo. Umejaribu kuambia sitanii, sijui cha kufanya. Ramashanda bradabaya. Unaambia sio kweli, sitaki kuzaa, sina kizazi, mirija imeziba. Wanafikia hatua kwa sababu wanaona uelewi, wanaondoka wote. Wakiondoka, shetani anakuja. Akija anakaa kama spiritual husband, anazuia hayo mahusiano kabisa. Zama anda, zepa tata. Leo popote alipokaa kwako na sio kwake, anaondoka. Maana huo mwili sio wa kwake, huo mwili ni wa Kristo ndani yako. Zedebashaya. Wengine anatoka spiritual husband, anakaa mzimu wa babu. Wanaume wanakuja wanasema una tabia mbaya, wanaondoka. Sio kweli una tabia mbaya, ila kuna vitu aliweka ndani yako. Nimeona wasichana wengine wamekatwa mikono wakati naomba, na nikawa sijui kwa nini wamekatwa mikono yao. Roho Mtakatifu akasema hawawezi kushika pesa, uchumi wao umenigwa, hawawezi kushika. Kwa hiyo mambo yanasogea mpaka hatua ya mwisho na yanakuponyoka. Unafanya hadi interview ya pili na hawakuiti kwenye hiyo kazi. Oh devil, you are busted. You are so busted. Yule mwanamke alihitaji kitu kimoja, kuwa at the right place at the right time. Kuna wengine ambao sasa imegeuka, umekuwa ni kama dampo. Hauna mahusiano, hauna kazi, hakuna anayekupenda, haujui cha kufanya, haujui uende wapi. Wakati unaugulia kutengwa, unapata na taarifa mwenye nyumba anakufukuza, huna kodi. You are full of issues. You are full of issues. Ashukuriwe Yesu ambaye hakufia kimoja, alifia vyote. Alimfia yule mtu ambaye anataka kuokoka. Alimfia yule mtu ambaye amekwama kwenye uchumi. Alimfia hata yule ambaye ana pesa za kumtosha. Alimfia hata yule ambaye anakaa kwenye tambiko tu.
Sema haya, kataa. Sometimes haihitaji mwanaume. Sometimes haihitaji mjomba. Sometimes haihitaji ndugu, inahitaji Yesu. Hakuna aliyemtaja mjomba, tumemtaja Yesu. Alipoingia akafa, akamwaga damu, akatupa ujasiri. Sara Mashaya wakuwa na ujasiri wa kuimba tumesogea mtini pake, kwa sababu damu yake ndio inayonena mema, sio maombi yako yanayonena mema, damu. Ndio maana umeomba hakuna kilichobadilika, damu inatakiwa inene mema. Na nilikwambia akifanya utajua amefanya. Oh my God. Kuna watu wengine ambao unasogea mpaka kwenye eneo la kufunguliwa, unaenda mpaka ndani ya ibada, lakini haugusi pindo. Ghafla focus yako inapotea katikati ya mahubiri. Ghafla inatokea simu inakudistract katikati ya mahubiri. Nilikwambia leo haikuhitaji wewe. Leo yupo Yesu. Leo yupo Yesu. Leo utaelewa thamani ya kazi ya msalaba, ambapo shetani alipigwa pale, ukiwa wako uliwekwa pale, umaskini unaopitia uliwekwa pale, kutokuzaa kwako kuliwekwa pale, ukimwi unaokuumiza uliwekwa pale, kansa inayokuumiza iliwekwa pale, magonjwa ya mifupa yanayokutesa yaliwekwa pale. Hakuna ambacho hakukifanya pale msalabani.